Sehemu nyingine ya mahojiano ya Diamond Platnumz. So unaambiwa sehemu nyingine ya mahojiano yake na jarida la Billboard, Diamond Platnumz amefunguka kuhusu upande wake binafsi wa kimuziki ambao wengi hawajui, akieleza kuwa anapenda zaidi nyimbo za kihisia na maumivu ya mapenzi, ingawa ni ngumu kwake kuzitoa. Mkali huyo wa Bongo Flava alikiri kuwa ana nyimbo nyingi za aina hiyo ambazo anatamani kuzitoa lakini anashindwa kupata nafasi. Alieleza changamoto iliyopo kati ya kutengeneza muziki kwa ajili ya mashabiki wake wa nyumbani na jamii kubwa ya kimataifa inayomsubiri. So Diamond alikuwa amesema hivi, najitahidi kuweka uwiano na ni vigumu sana, alisema Diamond. Sitaki kuwadanganya, haijalishi ni kiasi gani naweza kutoa nyimbo za aina hii za furaha. Zile nyimbo za kihisia ndizo ninazozipenda zaidi, nikiwa chumbani kwangu nasikiliza nyimbo hizo. Aliongeza kuwa inasikitisha kuwa na wimbo unaupenda sana lakini usijue ni lini utapata fursa ya kuuachia. Hii inaonyesha pressure anayoipata kama msanii wa kimataifa, ambapo soko mara nyingi linadai nyimbo za kuchezeka na za furaha, vikiziacha kando nyimbo zinazobeba hisia kali ambazo msanii mwenyewe anavithamini. So lakini pia hii issue ya Diamond, haya mahojiano na Billboard, so hayakuweza kuishia hapa, lakini pia waligusia issue nzima ya Chris Brown kuweza kufanya naye kazi. So kubwa zaidi kuhusiana na hii issue, naamini wengi sana watu wanakuwa au wamemisi, wanatamani wamuone Diamond katika ukubwa. So na katika ukubwa huo waone basi Diamond Platnumz akifanya ngoma na msanii Chris Brown. So katika mahojiano hayo na Billboard kuna mengi sana ambayo yalikuwa yameongeleka. So Diamond, sasa hiki ni kile ambacho alikuwa amekijibu Diamond Platnumz. So alikuwa amejibu hivi baada ya kuulizwa kuhusu issue ya kufanya kazi na mtu mzima Chris Brown. So alijibu hivi, kama siuamini wimbo basi siwezi kuutuma kwa msanii. Kama najua naweza kumtumia wimbo Chris Brown na Chris Brown anaweza kufanya, kwa nini nimtumie wimbo mbovu? Lazima nipate wimbo mzuri wa kimataifa ili tushirikiane tukifikia malengo. Hii inafanya iwe rahisi zaidi kwa Chris Brown kuniamini tena kufanya wimbo mwingine. Msanii mmoja anaweza kuwa na mtazamo fulani lakini mwingine asione. Kwa hiyo sisi kama wasanii tunaheshimiana sana. Ukimtumia mtu wimbo na haujahiti, basi huenda asitake kufanya tena kazi na wewe. So hivyo ndivyo alivyokuwa amesema Diamond Platnumz ni katika mahojiano na Billboard nchini Marekani. So hayo alikuwa akiyazungumza Diamond Platnumz kuhusu umakini wake wa kuchagua wimbo mkali wa kufanya na msanii fulani. So Diamond anavodai hapo kuwa bado hajaona ngoma ya kuweza kufanya na Chris Brown. So nafikiri ni hayo machache tuliyobahatika kuwa nayo. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.